Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo inakuletea aina mbalimbali ya mishono ambayo inatoka, mishono mizuri, vitambaa vikali, vitambaa pambe, vitambaa bomba ambavyo vinatoka, utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Unachotakiwa kukifanya mpendwa wangu ni kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea TZ Fashion siku ya leo wameweza kukuwekea kitu cha aina gani. Maana siku ya leo jamani, mpendwa wangu, sitaki kusema. Yaani siku ya leo nimeweza kukuandalia mishono fulani hivi amazing, mishono mizuri sana sana sana. Hivyo mpendwa wangu usipite video hii, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea hiyo aina mpya ya mishono ambayo imeweza kukuwekea siku ya leo. Vile vile pia mpendwa wetu, kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video yetu au chaneli yetu, usisahau kubonyeza hayo maandishi ambayo yako hapo mkono wa kulia yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload. Maana TZ Fashion kila siku tuna upload video ya mishono mizuri inayotoka, vitambaa vikali vinavyotoka, utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Jamani, siku ya leo nimeweza kuandalia mishono mbalimbali kama mishono ya kapo, kama hivyo ambavyo tunaona ukivaa na mwenza wako unakuwa umedamshi sana. Vile vile pia vitambaa ambavyo vimeweza kutokea, aina hiyo ya kitambaa ni mishono mizuri ambayo unaweza kushona na ukadamshi na ukapendeza sana. Vile vile pia tumeweza kukuwekea aina fulani ya mishono ya harusi kwa wale ambao wanatarajia kufunga ndoa, basi nina imani aina hiyo ya mishono ya harusi ni mishono mizuri kwao, wanaweza kuvaa katika siku yao ya ndoa. Vile vile pia mpendwa wetu, kama kuna aina yote ya mshono umeupenda kati ya hiyo inayopita, usisahau kuweka like yako, comment au kashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu nikiweza kupata like nyingi, nikiweza kupata comment nyingi, moja kwa moja najua vitu ambavyo nimeweka au mishono ambayo nimeweka basi imewafurahisha, na ndio maana mka comment na ndio maana mka like. Kwa hiyo kama kuna aina yoyote ya mshono umeupenda, unaweza kuweka vikopa kopa vingi sana katika comment yako, au unaweza kuweka vimoto moto vingi katika comment yako, ama pia unaweza ukatoa maoni au ushauri, unataka tuboreshe nini, tukuwekee kitu gani, aina gani ya kitambaa unakitaka, au mishono gani ambao unaitaka, unaweza ukacomment hapo chini, basi sisi moja kwa moja tutakuwekea aina hiyo ya mavazi ambayo unayotaka. Kama kuna aina ya stara, mshono wa stara unautaka, ama mshono wa kistaarabu, unaweza ukaandika pia hapo chini, nahitaji mishono ya kistaarabu, kuweza kujionea mishono ya kistaarabu. Ama pia kama unataka mishono ya vitenge unaweza ukaandika, ama unataka short dress kwa wale ambao wanapenda kuvaa short dress pia unaweza ukaandika. Kwa wale ambao wanapenda kuvaa simple dress, yani magauni fulani hivi yanakuwa very simple, unaweza pia ukaandika hapo, nataka kujionea mishono ya simple dress, ama nataka kujionea suti, ama nataka kujionea mishono ya jeje. Siku ya leo jamani, tuweze pia kujionea mishono fulani hivi, blouse. Unaweza ukaandika pia hapo, nataka kujionea mishono ya blouse. Kuna pia siku ya leo nimeweza kukuandalia aina hiyo ya mishono ya blouse. Kwa hiyo pia tutaweza kujionea blouse ambazo unaweza kuvaa pamoja na suruali na ukapendeza sana kwa wale ambao wanapenda kuvaa suruali. Kwa wale ambao wanapenda kuvaa simple dress, jamani, magauni ndo kama hayo yameweza kutoka, ambayo yana mpasuo, mengine hayana. Kwa hiyo unaweza kuvaa wakati wa ofisini, ukivaa aina ya nguo kama hiyo ofisini unakuwa umependeza sana, kwa sababu ni very simple. Yaani ni nguo nzuri na nguo ambayo ni iko simple sana. Ukivaa aina ya nguo kama hiyo inakuwa unadamshi. Vile vile pia mpendo wetu, usisahau kitu kimoja, zingatia kiatu ambacho unavaa na nguo ambayo unayovaa. Kwa hiyo aina nguo kama hiyo unaweza kuvaa wakati wa ofisini, ama unaenda church kwa wale ambao wanaenda kanisani, unaweza ukavaa aina ya nguo kama hiyo na ukapendeza sana kwenye nguo kama hiyo, ama unaenda kwenye meeting yoyote, unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo, maana ni very simple. Kama hivyo ambavyo tunaona ameweza kuvaa black and white, na black and white ni nguo ambayo haimtishi mtu, ni nguo ambayo unaweza kuvaa muda na wakati wowote, na haichagui mtu, haichagui rangi ya ngozi ama haichagui chochote, bali unaweza kuvaa mtu yoyote yule aina ya nguo ya rangi nyeupe and black, yani nyeupe na rangi nyeusi. Hivyo kama kuna aina yoyote, kama nilivyosema mara ya kwanza, narudia tena, usisahau kusubscribe channel yetu kama ni mara yako ya kwanza.
Na pia vile vile usisahau kucomment na kulike kama kuna aina yoyote mshono umeupenda, wewe bonyeza tu alama ya like, moja kwa moja nitajua aina hii ya mishono ambayo mmeweka, basi wapendwa wetu mnaipenda sana, basi nitaweza kuiandaa mishono hiyo kwa wingi. Kama msipo like ama msipo comment, mkikaa kimya, basi mimi nitapata changamoto kwa sababu sitajua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Lakini kama nikipata like nyingi ama nikipata comment nyingi au mkitoa maoni yenu, ushauri, mnataka aina ipi ya nguo moja kwa moja, basi mimi nitaweza kuiandaa na kuwaletea, kwa sababu sisi hapa tupo kwa ajili yenu ili mpendo wetu uweze kufurahi, uweze kuenjoy katika mavazi ambayo tunayaweka hapa. Maana kila siku uploading za mishono mipya, vitambaa, mishono plaining, yani vitambaa plaining inatoka hapa katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kwa hiyo channel ya TZ Fashion sio channel ya kuipita, ni channel ya kuweza kuifuatilia na vitu ambavyo vinaweka. Kama wewe unaenda na wakati, nina imani ukiangalia TZ Fashion utaweza kwenda na wakati, kwa sababu tunakuwekea hapa mishono ya aina mbalimbali, mishono ya harusi, mishono ya wedding, mishono simple ya vitambaa vizuri ambavyo vinatoka, utaweza pia kujionea hapa. Na vile vile pia TZ Fashion sisi hatuchagui wala hatubagui, bali tunakuwekea hapa mishono iliyo bora, mishono iwe ya watoto, mishono iwe ya wakubwa, tunakuwekea hapa katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Aina ya mishono ambayo imetoka ama kitambaa ambacho kimeweza kutoka pia ni aina ya kitambaa cha maua maua kama hivyo ambavyo tunaona. Na pia niliwaambieni kuna blouse kali, hizo ndo blouse ambazo unaweza kuvalia na suruali kama hivyo tunavyoona, ni very blouse nzuri ambayo unaweza kufunga na kitambaa kwa juu na ukapendeza sana ukadamsh aina ya blouse kama hizo, maana ni blouse nzuri na zinapendeza kwa sababu za mikono mirefu na unaweza kuvaa muda na wakati wowote na ukadamsh katika aina ya blouse kama hizo ambazo unaziona. Magauni ya harusi ama nguo za harusi wedding ndo kama hizo ambazo tunaziona ni wedding, ni nguo ambazo unaweza kuvaa katika wedding yako au wedding ya mwenzako na ukapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo ambalo tunaliona hapo. Ni vazi zuri la black and gold. Jamani, black and gold inapendeza sana, maana ni rangi ambayo inavutia, hata mtu akikuangalia anajua kabisa umevaa nguo nzuri ambayo inavutia. Kuna hiyo mishono jamani, kama nilivyosema mara ya kwanza, black and white ni mishono ambayo haimkatai mtu yoyote na mtu yoyote anaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo. Vile vile pia kuna vitambaa plain kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Hivyo ni vitambaa plaining ambao unaweza kuvaa kama suruali ama unaweza kuvaa na sketi na ukapendeza sana. Jamani, mishono kama hiyo ambayo ni mizuri na inadamshi, inapendeza sana kwa wale ambao wanataka kuvaa biki beach beach, yani beach fulani hivyo, unaweza kuvaa aina ya mshono kama huo uliopita na ukapendeza sana katika ya mshono kama hiyo. Hivyo mpendwa wangu, ningependa kusema asanteni sana kwa kunisikiliza. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono iliyo bora, maana kila siku uploading za mishono mipya inatoka hapa katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Nawapenda sana, endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono iliyo bora. Bye bye.